Okay, tunasoma kitabu ya Ufunuo sura 13 na mstari wa 8. Pale ndio kuko fungu la somo letu.
Ufunuo 13:8.
Ndiyo.
Tusome katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu, wale majina yao ya kuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio asikie. Kama mtu akichukua katika kifungo, atachukuliwa katika kifungo. Kama mtu akiwa kwa upanga, atauawa kwa upanga. Hapa ni uvumilivu na imani ya watakatifu.
Maabudu ni kwa Mungu pekee, yaani hakuna miungu lakini kuko Mungu.
Amina.
Na ye peke njo anastahili maabudu, anastahili na sifa, anastahili kuogopewa, anastahili kuheshimiwa. Amen. Na leso yetu inasema nini shabaha ya shetani kwa dunia hii? Nini lengo la shetani kwa dunia hii? Teme nasema, je, kila maabudu inakubaliwa na Mungu?
Kabisa.
Ni swali, je, kila maabudu inakubaliwa na Mungu? Tunajifunza kitabu cha Ufunuo. Watu wanasema ni ufunuo wa Yohana. Yohana hana ufunuo, lakini Yohana alipewa ufunuo. Moja moja ufunuo.
Ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo ni wa Yesu Kristo
aliyopewa na Mungu aonyeshe watumishi wake maneno yaliyopaswa kwa upesi.
aliyepewa na Mungu, Ndiyo.
Naye akatuma kwa malaika yake kuonyesha mtumishi wake Yohane,
Na akatuma malaika yake ili aoneshe mtumishi wake Yohana
aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, maneno yote aliyoona.
Ndiyo. Ubarikiwe. Simama pale. Amen.
Amen.
Yaani Yohana ndiye alifunuliwa, lakini alifunuliwa na nani? Alifunuliwa na Yesu Kristo.
Kabisa.
Watu wanasema ni ufunuo wa Yohana kwa sababu ni yeye ndiye alisema, lakini Yohana alipewa naye ufunuo na Yesu Kristo.
Kabisa.
Tunasoma katika Ufunuo sura 13 na mstari wa 8. Na watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu, wale majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Kama mtu akichukuliwa katika kifungo, atachukuliwa katika kifungo. Kama mtu akiuawa kwa upanga, atauawa kwa upanga. Hapa ni uvumilivu na imani waliopewa watakatifu.
Amen.
Katika somo letu tutajifunza maabudu ni kwa Mungu pekee. Haleluya.
Amen.
Sasa tukiingia kindani zaidi kupitia kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo kiko na sehemu tatu kubwa. Balimwambia Yohana, andika maneno yale uliyoyaona. Ni maneno ya unabii wa kitabu yote ya Ufunuo. Na maneno yaliyo sasa, maneno yaliyo sasa ni makanisa saba yaliyo kwa wakati ule katika nchi ya Asia: Efeso, Smirna, Pergamo, Tuatera, Sardi, Filadelfia na Laodikia. Sehemu ya pili. Na maneno yatakayokuja nyuma ya haya. Inaanza Ufunuo, kama unakamata Ufunuo sura 4, kuabudiwa kwa Kristo mbinguni na kuabudiwa kwa Kristo huko kulionyesha kama ni yeye pekee ambaye anastahili kukaa katika kile kiti cha enzi.
Amen.
Ufunuo 5 inazungumza alitafutiwa mbinguni, akatafutiwa duniani, nani atafungua kitabu chenye mihuri saba? Hakupatikana.
Lakini mmoja wa malaika akasema kuna mmoja tu, Simba wa kabila ya Yuda, alishinda tena anapewa kushinda, ni Yesu Kristo.
Amen. Kabisa. Amen.
Tunapoangalia katika somo letu ambalo tutajifunza, tunaanzia kwa huyu ambaye anaitwa mnyama. Mnyama kusimama katika dunia. Yohana anasema katika 13:8, na watu wote, njoo andiko linanitisha pale, na watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu, ila wale majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kumbi kuna watu waliumbwa, na wakati wanaumbwa jina zao hazikuandikwa katika kitabu cha uzima.
Kabisa. Amen.
Mungu aliwaumba tu, na wanaweza ingia kanisani, na wanaweza fanya ibada, na wanaweza abudu, na wanaweza toa sadaka, lakini shida majina yao hayakuandikwa. Akoso utajiuliza, je, mtu anaweza fanya ibada, akaomba, akaimbia Mungu, akakuwa mhudumu katika kuhubiri, akakuwa hata na mchungaji bila kuandikwa katika kitabu cha uzima? Ndiyo, inawezekana.
Kabisa.
Inawezekana
Kabisa.
kuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa. Yaani Mungu anaanza dunia, ana mentionne Jean Baptiste Jeremy ataingia, Mwamini Kakoko ataingia, Bwana Jacques Mihigo ataingia,
Amen.
Felicie Mwenyemari ataingia,
Amen. Amen.
François Kabea ataingia.
Amen.
Mungu kwanza tu. Donc unaweza sasa ikala mudunia, unafanya masenario yako yote hata bila we mwenyewe kujua, lakini Mungu anajua. Sasa maandiko inanipatia ufunuo hapa, na wale majina yao hayakuandikwa. Kumbe kuna watu ambao waliumbwa na Mungu, lakini majina yao hayakuandikwa. Aseme hao hata wangilihubiriwa namna gani, hata tungilifundisha namna gani, hata tungihubiri watu namna gani, kama jina haikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, utaabudu tu. Utaabudu nani?
Kabisa. Unyama.
Jadali uko wake, yani iko na bake benye naye alipewa ile Mungu kuacha kuandika, akasema hawa ni wajadali, hawa ni wa mnyama.
Kabisa. Amen. Ubarikiwe.
Je, wanaweza ingia kanisani? Ndio. Je, wanaweza kuwa wachungaji? Ndio. Je, wanaweza kuwa manabii? Ndio. Lakini hawakuandikwa.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Sasa nini nafanya mtu aandikwe? Hakuna sababu ya kuandikwa, ni Mungu anaona aandike.
Kabisa.
Wale ambao aliwajua tangu zamani, aliwaweka tangu zamani ili wafananishwe na sura ya nani?
Ya mwana wake.
Mwana wa
Ya Kristo. Na wale aliowajua tangu zamani akawaita na akawahesabia haki. Wana haki, haki yao haitoki kwako.
Amen.
Hata ungilisirika haki yao inatoka kwa Mungu.
Kabisa.
Amen.
Hata wewe ungesema Mungu anachagula vibaya, hakukuuliza shauri.
Amen.
Lakini wamewekwa kwa sababu Mungu alisema wao watu wake.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sasa jambo Inanishangaza aseme wale ambao hawakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi. Kuwekwa misingi ya dunia wakaandikwa. Kama wewe hukuandikwa, hautakwepa. Hautakwepa kumwabudu. Hata ufanye magrimasi utamwabudu tu. Lakini haiko wewe. Lakini Mungu anasema
Ni kutokuandikwa.
hakukuandika.
Amen.
Amen. Sasa apostle utasema nini sasa inaonyesha mtu kama aliandikwa? Kuna watu waliandikwa katika kitabu cha uzima, na mtu anaweza andikwa na akaonekana tena anavutwa.
Ndio. Kabisa.
Fuatana na nini? Kutoka 31, twende haraka. 32, twende haraka.
Bwana akamwambia Musa.
Bwana akamwambia Musa,
Musa akarudi kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kubwa.
ndiyo hawa watu wanatenda dhambi kubwa. Kama kuna dhambi kubwa, elewa kwamba na kuna dhambi ndogo. Wengine wanasema hapa mwenye aliiba shindano na mwenye aliiba ng'ombe wote biko sawa sawa. Unadanganya.
Kabisa.
Maandiko kama unasema nikupe maandiko ya dhambi kubwa na dhambi ndogo, ndakupa.
Kabisa.
Na uelewe kwamba kuna makosa na kuna dhambi.
Ndio.
Lakini Musa anasema hawa watu wanafanya dhambi kubwa.
Wametenda dhambi kubwa.
Wametenda dhambi kubwa.
Wamejifanyia miungu ya dhahabu.
Wamejifanyia miungu ya dhahabu.
Lakini sasa kama ukitaka kusamehe dhambi yao,
Lakini sasa kama utajisikia kusamehe dhambi zao,
na kama sivyo uniondoshe, ninakusihi katika kitabu ulichoandika.
katika ninakusihi uniondoe katika kitabu chako ulichoniandika.
Bwana akamwambia Musa, mtu ambaye alinikosea ndiye ambaye nitamuondosha katika kitabu changu
Bwana akamwambia Musa, mtu ambaye alinikosea, mtu mwenye alinikosea njo mwenye ndatosha mkitabu changu. Yaani inaonekana mtu anaweza andikwa mkitabu cha uzima, ikaonekana mtu akafanya dhambi kubwa, tena huyu mtu akavutwa katika kile kitabu cha nini?
Cha uzima.
Cha uzima. Kuna watu ambao waliandikwa na kuna alama za kujua kama uliandikwa na kuna alama za kujua kama haukuandikwa.
Mwalimu.
Watu wanaandikwa. Paulo anasema wa Filipi sura 4 mstari wa 2.
Wafilipi 4:2 yake tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Twende.
Ninawasihi Euodia na Sintike wawe na nia moja katika Bwana.
Wawe na nia moja katika Bwana.
Ndiyo ninakusihi wewe vile vile mtumishi mwenzangu wa kweli,
Na kusihi pia wewe mtumishi mwenzangu wa kweli.
saidia wanawake hawa, kwa sababu walijitaabisha sana pamoja nami kwa habari njema,
Ndio hawa wanawake walijitoa pamoja nami mtume Paulo kwa habari njema,
pamoja na Klementi vile vile na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami,
na Klementina vile vile, na wengine ambao walinisaidia katika huduma pamoja nami.
walio na majina yao katika kitabu cha uzima.
Paulo akajua namna gani kama hawa wana majina. Alipata confirmation kupitia Saint-Esprit kama majina hawa wa mama iko katika kitabu cha nini?
Cha uzima.
Cha uzima. Inawezekana mwanamke aandikwe, mwanaume asiandikwe.
Ndio.
Inaonekana mwanaume aandikwe, mwanamke asiandike.
Kabisa.
Sasa anajirefere wapi? Mimi najirefere wawili kitandani, mmoja anatwaliwa. Bwana asifiwe sana. Mambo ya kuoana ni kuoana tu mwili. Mimi habari za kuona Mungu ni za mtu kipekee. Amina mo vya ubibi na vya bwana. Na kama tunaokoka bandugu, tusizuiliane. Bibi yangu usinizuie nitumikie Mungu, bwanangu usinizuie nitumikie Mungu. Mambo ya Mungu kila mtu iko kivyake. Tutafata madrua na tutarespekte bunyumba, lakini bunyumba tutaitia juu ya Mungu.
Kabisa.
Kama upendi Tafuta dunia yako tena ishi hapo. Mungu ndio chef.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwenye tunaenda ni hapa. Wamefanya dhambi kubwa. Walifanya dhambi gani? Walikuwa na vierena, walikuwa na vikomo, wakafanya ndama, wakaanza kuiabudu kama Mungu wao. Mungu akasirika, akasema hawa watu wamefanya dhambi kubwa. Dhambi kubwa kwa Mungu ni dhambi gani? Kuabudu kitu kisicho Mungu.
Kabisa.
Ndio dhambi. C'est pourquoi mada yetu ya leo inasema maabudu ni kwa Mungu pekee. Maabudu ni kwa Mungu pekee. Yaani Mungu alituumba kwa mfano wake, na kutuumba kwake alikuwa na lengo, na ile lengo ni sisi viumbe vyake atuumbe kwa mfano wake mwenyewe Mungu, kwa lengo la sisi kumsifu, kumwabudu, na kila kenyewe tutafanya duniani kirudishe utukufu na sifa kwake,
Kabisa.
sababu sisi alituumba kwa mfano wake. Kuna watu wanasoma maandiko vibaya. Anaposoma kitabu cha Mwanzo sura 1:26 aseme Mungu akasema tumufanye mtu. Anza kwanza, Mungu akasema. Nani akasema tumufanye?
Mungu.
Lakini nani anasema?
Ni umoya.
Sasa sana anasema tu, biko watatu.
Ni yeye pekee.
Rudia pale.
Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu,
Tufanye mtu kwa mfano wetu na tumfanye akuwe na sura yetu.
na watawale juu ya samaki za bahari na juu ya ndege za hewa.
Mporo hapa anafundisha, unasikia? Balikuwa watatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na mtu anabeba vile. Ndio confusion spirituelle yenye kuna madhehebu.
Kabisa.
Lakini hamalize andiko, shuka.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe,
Maana alikuwa
maana alikuwa mwenyewe,
sasa alipiga hawa watatu, hawa wawili kudeta.
hakuna.
Alikuwa yeye peke. Neno ndio linasema. Mungu akasema. Kwanza kwa kuanza akasema, elewa kwamba alikuwa yeye peke.
Ndio
Neno ndio linasema tu tumfanye kwa mfano wetu, ni neno. Baada ya kusema akafanya mtu kwa mfano wake mwenyewe. Maanake akapiga wenzake kudeta. Jana bangi mkoroga na. Bawambia hayo nafanya sasa wewe peke na tuko watatu.
hapo sasa
Lakini alikuwa yeye peke.
kabisa
Lakini tu watu wiko charnel, nasikia unaona? Unaona? Utatu utakatifu una existe katika Biblia. Lakini kushindwa kutafsiri maandiko kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini Mungu alikuwa mwenyewe.
kabisa
Mungu hakuwa wawili, alikuwa peke yake. Yaani unaposoma neno, tafakari kwanza lile neno. Mungu akasema. Mungu ni yeye peke, ndio mwenyewe anasema. Haleluya. Mungu haiko miungu, ni Mungu. Utatu utakatifu haumaanishi kama miungu ni mitatu. Maana ya Elohim, maana yake tatu katika moja.
kabisa.
Baba, Neno, Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja. Habakwake ba Mungu watatu. Amen. Siko kule. Lakini hata turudie hapa. Mungu anatafuta aumbe mtu kwa mfano wake mwenyewe. Ule mtu akuwe na akili sawa ya Mungu. Masikio Mungu akatia, macho akatia, vile uko na ndio vile Mungu iko. Lakini sasa yeye Mungu hana image ya kimutu.
Mungu ni roho. Lakini akitaka kufanya kazi anajiingiza mumwili ya mtu. Ndio maana ukisoma Biblia utasoma mule kitabu cha Mika sura 3 kama 13 nasema aseme Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Lakini Bwana haiko mtu. Lakini akitaka fanya kazi inaomba aingie mumwili ya mtu. Juu kiroho hawezi fanya kitu. Inaomba aingie mumutu ili ule mtu amutumikishe, ule mtu afanye ile kazi. Lakini ni yeye peke ndio iko ndani ya ule mtu.
Amen. Mtu. Bwana ni mtu wa vita.
Kama mtu anakuwa ngoja. Kama mtu anakuambia aliambia Musa atakuwa Mungu kwa Farao, avec raison. Mungu atajiincarne mu Musa ili awe Mungu kwa nani? Sababu Mungu ni roho. Mungu haiko mwili, Mungu ni roho. Inaomba aingie Musa akuwe Mungu kwa nani? Kuna utata hapa.
Utoke wapi?
Na maandiko inasema haikuandikwa katika Torati yenu ya kuwa nilisema nyinyi ni miungu. Kama aliwaita miungu, nini hamuelewi? Na Torati haiwezi kuvunjika. Ni kusema kwamba Mungu anaweza jiincarne mumwili sawa sawa na kisi aliyejiincarne mumwili ya Bwana wetu Yesu Kristo, akakuya mudunia akaajire saa mtu, lakini alikuwa Mungu.
Kabisa.
Ndio Biblia iko clear pale, nasema pasipo shaka siri ya utawa ni kubwa. Mungu alionekana katika mwili. Mungu alijionyesha mumwili. Sasa acha niingililie somo letu linaelekea kuabudu. Katika ile andiko ambalo ndugu alitusomea, Shetani ana lengo katika dunia, na lengo lake ambalo analenga dunia yote itoshe maabudu kwa Mungu, igeukie shetani, ipatie shetani maabudu. Amen.
Amen.
Ndio lengo la shetani tangu agano la kale. Unasikia namna jinsi alidetourne maabudu ya Mungu, akatia hapo Waisraeli roho ya kufanya ndama. Baada ya Musa kwenda kuomba kumlima, anarudia anakutana na Haruni alishawafanyia ndama, banaanza kuabudu ile ndama, banaanza kuitolea sadaka. Musa akushinda na waambia lolote, alikuya na mbao ambayo ilikuwa kwa amri 10, akaipiga chini, akaita Haruni akufe haya na kumkokota masikio. Ndio Musa alikuwa mkali. Juu ya nini? Juu ya nini unaweza fanya baba ase bonzo bali niimpose. Bakasema hivi unakawia na hautakuwa nawaambia Mungu mwenyewe waonake. Omweni bafanyie wao Mungu mwenyewe atakuwa anaona na wanamugusa. Musa kalilia Mungu basamee, kenye banafanya ni kinyume. Mungu akamwambia Musa, aba watu ndabachinja ndabaua. Banafanya zambi na ni zambi yenyewe inanichupa. Papa, kama unapenda muvurugane na Mungu, kama unapenda Mungu akuvuruge kwa maisha yako, msisikilizanake. Fanya biashara yako njo Mungu wako. Fanya bibi yako njo Mungu wako. Fanya kazi yako njo Mungu wako. Fanya kila kitu chako kenye unapenda njo Mungu wako. Mungu anakuvuruga. Juu Mungu apendake comparaison. Wakati tu banaanza kuabudu ile ndama na kusema kama huyu ndiye anakuwa Mungu wetu, mbingu ikakasirika. Wakati mbingu ilikasirika, Musa alipenda ombe rehema. Mungu akamwambia sitasamehe.
Musa akamwambia kama upendi na mimi univute mkitabu ulichokiandika. Sema hapa, wewe siwezi kuvuta. Mtu mwenyewe ananitendea dhambi ndio mwenyewe ndavuta katika kitabu changu nilichokiandika. Lakini nini chanzo cha Mungu kuvurugana na Waisraeli? Ni kwa sababu walikamata kitu kisicho Mungu wakakifanya Mungu na wakaanza kiabudu. Nini hasira ya Mungu haiko kufanya tu, lakini kuanza kukiabudu ndio kwenye Mungu alisirikia. Yaani Mungu lengo lake kutuumba kuwa viumbe vyake, alitupa akili, akili zetu zichuje mema na mabaya, tujue mwenye alituumba ni nani, nini natupasa tufanye kwake, nini natupasa sisi tuonyeshe kwake ili naye afurahi kama sikuchoka bure. Ni kumsifu, kumwabudu na kumtolea sadaka.
Amen.
Sasa akaona vile vyote vinageukia miungu kuliko kubakia kwa Mungu, akasirika. Andiko tunasoma ni kitabu cha Ufunuo, katika dalili hizi za mwisho ambazo tunaenda nazo. Asema na watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu. Wataabudu nani? Mnyama. Yaani shetani kwa kuwa kwake ndani ya dunia hatafute vitu viwili, anatafuta yeye kuwa Mungu na dunia yote imurudishie glory, yaani imurudishie utukufu, imurudishie sifa. Juu yeye naye anapenda kafanye comparison na Mungu. Ora uwezekano. Tangu Agano la Kale Mungu kutoa Waisraeli kutoka katika nchi ya Misri. Sikiliza vile aliwaeleza Kutoka 21, twende haraka.
Kitabu ya Kutoka 21.
Ndio kama ni kiatu na mwenye nake yuko pale. Ndio anasema mie ndio Mungu wako kama uni wako, na mie sikia kazi nilifanya, nilikutosha muichi ya Misri.
Toka nyumba ya utumwa.
Ulikuwa mtumwa,
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
na hivi nini nakutosha. Sitaki hata siku moja uwaze juu ya miungu mingine ila mimi. Mimi ndo babako, mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi ndo. Twende.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Usipime hata siku moja ufanye sanamu ya kuchonga,
wala wa kitu kilicho mbinguni juu, wala duniani chini, wala ndani ya maji chini ya dunia.
wala chini duniani, wala ndio.
Usijiname mbele yao kuzitumikia
Alikuwa sayua kama shetani atafanya vile juu atoshe sura ya Mungu ndani ya mioyo ya watu.
kabisa.
Usipimaki kuinama mbele yazo na kuzitumikia.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
Tabia yangu mimi nilikuumbaka inakuwa na wivu
nikipatiliza wana waovu wa baba zao
na hasira yangu haishi yake kumwenyewe alinikosea, lakini ni conflict. Conflict inaanzia wapi? Nikipatiliza wana uovu hata
hata kizazi cha tatu au cha nne cha wale ambao wananichukia.
kiza uniambie tate yangu akafanya zambi, lakini mie nini ndavikufako, mtoto wangu anaenda vikufako, mtoto wa mtoto wangu naye. Nasikia conflict ya Mungu. Nakuwa watu waliko na zile peshe mu mabizazi.
Ndio.
Kuko zambi ya misingi inasumbua watu hivi. Hata wanaingia makanisa zambi ya misingi na masumbua. Twende.
Na nikihurumia elfu elfu zao ambao wananipenda na kuchunga amri zangu.
Na nina rehemu elfu elfu zao wanaonipenda na wale wenye kuchunga amri zangu.
Amen.
Sasa Mungu alipenda abatoshe mwakili ya mubaya juu ya nini? Basi toshe Mungu muimaje ya akili zao. Frère, hata upo natembea Mungu asikose maisha yako.
Amen.
Tembeza gari uko nasema hii gari Mungu ndio ananipatia nguvu niwe nyonga vola.
Kabisa.
Huo kumoto yua Mungu ndio ananipatia nguvu nikwepe ile kamio pale.
Uko mu masomo, elewa kama ile akili uko natumika nayo ni ya Mungu. Mungu anapenda kile kitu. Kuwa na Mungu ni ae, kuwa na Mungu ni kumtia mwakili, kumtia mumawazo. Donc akwe présent saa yote mu maisha yako.
Amen.
Usiwaze juu ya franga, usiwaze tu juu ya elimu, usiwaze juu weye uko licencié wala uko docteur, ile haitafanya kitu. Mungu anaweza kumaliza msekonde na inaishia pale, na ile masomo haitafanya kitu. Haleluya! Kenye Mungu anatafuta mwakili yetu na mawazo yetu musaa yote na mudakika yetu. Jeremie chapitre 9 verset 23.
Yeremia 9:23 inashuhudia inasema, Bwana anasema hivi, mwenye akili asijisifu kwa sababu ya akili yake,
Ndio. Bwana anasema nini? Usijisifie tu uko intelligent,
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
na usijisifu tu uko na nguvu, wala kama Mungu anakupa bufranga. Kuko mtu kama hana kitu, unaona ananyenyekea, anaongea na watu mzuri, siku tu atapata. Frère, kuko batu wenyewe hatupashe ombea bakwe batajiri. Jua akikuwa tajiri na anageuka na hamtamwezaka tena na hamtampataka tena. Kwa mtu akipata hapa tu franga na anatoka Kongo anapotea, mtamuonaka tena.
Kabisa.
Yaani mkosefu tu ndio anatuliza akili yake.
Ndio.
Mimi anaweza kurupuka kusekonde, mnamtafuta na mtamuonaka. Twende.
Wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake,
Sasa tajiri asijisifie utajiri yake.
lakini mwenye kujisifu ajisifu kwa maneno haya ya kwamba nanifahamu mimi na kujua mimi ni Bwana.
Kwa maneno gani? Ananijua mimi. Na kuwe na connaissance. Haleluya.
Amen.
Na kuwe reconnaissant. Mie ni Mungu wake.
Ninayetenda wema
Mie ndio niko nafanya kila kitu.
na hukumu na haki katika nchi, maana mimi ninapendezwa na mambo haya, nasema Bwana.
Na hukumu na haki katika nchi. Sema amena.
Amen.
Mungu anapenda sie tumkonsidere. Mkiswahili mnasema nini? Kumhesabia, kumsabini.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Mungu ndio na Mungu anapenda tusikue na ingratitude ndani yetu, kutokuwa na uelewa wa kazi alishafanya juu ya maisha yetu. Hapendi hivi.
Kabisa.
Frère, hata wewe uliumbwa kwa mfano ya Mungu. Mtu mwenye utonaka mu maisha yako lisaidia na kisha napanda, ule mtu akukukumbukaka, tosha mwakili yako ndo muvute mu agenda
Amen.
ya mwema, kisa kesho yeye hata reconnaître ile mema, ye anakutendea mabaya, hata kesho akurudie yako akulombe msamaha, ase nilipitiwaka, usikonsidera tena ule mtu.
Kabisa.
Njo akili ya Mungu.
Amen, amen.
Mungu ukimvuruga muhali yenye anakuona uko na ingratitude, haureconnaître hata grandeur yake, anakuacha vile na mwisho anakuwa bineshia pale na vinapita vile. Amen. Lakini anasema mimi napendezwa na mtu mwenye ko reconnaissant, mtu mwenye ana reconnaître grandeur yangu, ananipa heshima, anajua mimi ndo nilifanyaka mbingu yangu, hatukuifanya na mtu. Mungu mara nyingi katika Biblia anajitapa sana. 42 Isaya 42 Isaya.
Isaya 42.
Ndiyo,
Na utukufu wangu sitampa mwingine,
utukufu yangu sitamupa mwingine,
wala sanamu ya kuchonga kuipatia sifa zangu.
na sanamu ya kuchonga sipendi mtu ataipatia sifa zangu. Simama pale. Basi pale ingine anasema
Bwana mkombozi wako ambaye alikuumba toka tumbo.
ndiyo, mie njo nilikuumba kutoka mtumbo.
Mimi ni Bwana mwenye kufanya vitu vyote.
Hivi yote unaona magari, manyumba, batu ni vyangu.
Nilinyosha mbingu peke yangu,
Najiadrese kwako wewe yako mbingu yangu. Ni mimi peke ndio ni fahari yangu. Sikuwa na mtu. Hakuna mwenye tulikuwa nashauriana naye.
niliyetandika dunia mimi mmoja.
Hivi unanisikia mie ndio mwenye vyake. Hapo Hakuna anajisifu, acha ajisifu, ni chef. Tena ko chef supreme. Ukatale sie tunaitika.
Mimi nimefanya dunia na kuumba mtu juu yake.
Mie ndo nilifanya dunia na kuumba mtu nikamuti. Mimi pekee nikasema ingia mdunia yangu. Ule ndio utacheza naye.
Mimi mikono yangu imetandika mbingu
Hii mikono yangu ndio litandika hii mbingu.
na jeshi lake lote limeliagiza.
Okay?
Nimemwamsha katika haki na nitanyosha njia zake zote.
Okay? Simama pale.
Amen.
Yaani napenda kuonyesha nini? Napenda kuonyesha kanisa Mungu hakutuumba kwa lengo la sie tukue tu. Alituumba kwa lengo la sisi kuwa, akatufanya kwanza na kwa mfano wake, akatupa akili yake, akatupa nguvu, Na lengo haiko tuingie tu mdunia tuanze fanya vile tunajisikia. Anapenda kama tuko mdunia tureconnaître kama yeye ndo alitutiaka mdunia.
Kabisa.
Tunamdevoir nini? Tunamdevoir respect.
Vraiment.
Haleluya.
Amen.
Na iko respect tu na kumcraindre, kumuogopa, kutetemeka mbele yake.
Kabisa. Ndio. Vraiment.
Kazi kumwabudu, kazi tumsifu, kazi tumtolee zabihu. Zile ni kazi yenye tunafasha fanya bila kujuta ndani yetu.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Sasa zile kazi kama tunazitosha, tunazipatia miungu, pale sasa hawezi kufurahi. Pale sasa njoo anatuvuruga. Lakini katika maandiko iko anasema ili tuelewe. Kamata Torati 5:7.
Torati 5:7 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Komboa muda. Amen.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Sitaki ukuwe na miungu mingine ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Simama pale. Miungu nilisema hivi inaweza kuwa ya namna mbalimbali. Pesa yako inaweza kuwa Mungu wako. Nyumba yako unaijenga mzuri. Mungu aliambia Waisraeli, unaona ninakunyenyekeza nikakuacha ili ufe na njaa. Angalia sasa nini nakutosha mwa ile maisha na nikukumbuke. Sasa conversion hii Kumbukumbu la Torati 8:12.
Isiyo wakati unapokwisha kula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yao, na wakati ng'ombe zako na kondoo zako wanapoongezeka, halafu moyo wako unyanyuliwe na unasahau Bwana Mungu wako.
Ndio zinapoongezeka roho yako inaweza nyanyuliwa. So unakuwa na nyumba mzuri, unaanza tembelea magari, unakuwa na mangombe, na sasa hivi niko nini napungukiwa? Eske kuabudu njoni, kuomba njoni, achana na makanisa. Unaona pale sasa anaona kama unavuruga. Kuna vitu yenyewe tuko tunalomba Mungu. Sasa Mungu anaangalia akili, anaangalia jinsi unakuwa agité, kama unapata difra. Anaona huyu mtu ndaweza jipotezea hii. Ni Mungu anajua yote mon frère.
Ndio.
Acha nimwache kwanza vile. Wana wa vile sufra, haiko naona. Mbo hakuime ugali. Haiko hakuime kiatu. Haiko naona vile na sina nyumba, hauyakosa nguo. Anasema wakilie kwa pale. Ndenda na wewe pole pole kwa akili za kuzaliwa mimi ndio ninakujua. Bien. Amen.
Amen.
Ndio maana ukishuka kule kunane moja aseme mule kule kunane tatu twende haraka pale.
8:3 Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Akakunyenyekeza, akakuacha kusikia njaa.
Akakuacha. Kumbe anaonaka. Anaona huyu mtu ndeza mpoteza. Kunaweza kuwa muda yenyewe Mungu anakuwekea atakubariki. Meku muda yenyewe angaliki naona hata nikipima tu huyu mtu najipotezea. Anaenda na wewe mwakili ya mbingu mbingu.
Kabisa.
Twende.
Akakuacha kusikia njaa, akakulisha kwa maana usiyojua.
Ndio. Lakini hakukuacha njaa. Hapa tukiuliza nani iko na maisha mazuri mwa kanisa, utaona kuna matatia mkono juu.
Lakini amulalenja.
Kabisa.
Mbo malgré uko locataire, mais na batoto biko na son.
Ndio.
Na vile unavala tunaweza wazia sasa wewe ndio mwenye hii nyumba. Mais unaishi tu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Lakini huzuni yenyewe utakuwa nayo, utapenda bakusatisfaire selon ma besoin zenye uko nazo. Mimi mwenyewe anaweza kusatisfaire ni Mungu, na iko naona ta.
Ndio.
Niende kwanza na huyu wangu polepole. No sisirikie ile. Uswazi wenyewe Mungu alipatia mali ndio wenyewe Mungu anapenda sana. Hapana. Anakupenda puisque mali.
Kabisa.
Hata biko na mashamba, biko na manyumba, biko na mamali, anakupenda puisque mali. Frère, tajiri mwako 10 ni tajiri sana, anaabudu Mungu kwa roho na kweli.
Ndio.
Twende frère.
Akakulisha kwa mana usiyojua, wala baba zako hawakuijua.
Ndio. Simama pale. Unasikia reserve yenyewe alikuwa nayo. Aba batu yake basitoke muwepo, ile uwepo baipatie mali yao, wala ile uwepo baipatie maisha yao.
Ndio.
Ndio hofu ya Mungu na Mungu kuyua akili zao gisi liko.
Kabisa.
Sasa unaweza jiuliza, aseme kwa nini ili somo linakuja? Ili somo linakuja ili ujue kama hakuna kitu kumaisha yetu kama Wakristo, kama wacha Mungu, ambacho tunaweza kukihesabu sawasawa na Mungu.
Amen.
Leo Wakristo wanakuwa na miungu ambao wanaiabudu, lakini hawaabudu Mungu. Mkristo akipata gari, akipata nyumba nzuri, akipata shamba kubwa, akianza tumika kuoa nje ya mzuri, basi akili natoka mkichwa ya kupatia Mungu ibada, ya kupatia Mungu saa zake za kumsifu, saa zake za kumwabudu. Akiwa tuna kama gazeti kama hivi kanapendeza wala kashope, basi anakuwa anajikaza, anatoka mjizwite, anaanza asubuhi mpaka magharibi. Sikia nikwambie, uko kiumbe na Mungu alikuumba, hakukuumbia vile. Bonisi ndio napata ni reconnaissance yenye aliona. So naanza mwanzo ya maisha, hakuna unampenda tu sasa kwa nimpime. Bangana kupima. Mengisi bangana kupima, unaanza kama ile kazi, ile gari, ile nyumba yako ya mzuri, ile pesa, vraiment unatosheka, hauyafika safari bado.
Kabisa.
Tena wewe uangalie mtu maisha ngali chini, maisha hayakuwa kitu. Tonge angali najitafuta, ungali na franga ya fata. Njoo hesabi. Wenzako watemi yake tena mate kubidole njoo hesabi. Ma machine na maordinateur. Anekala tu pale, machine iko tu pale, anajua sai kantine munaingia $1800. Mu magasin ya munaingia 80,000. Yeye anekala tu kapale akipiti na kakalanga akatuska pale. Mama anapiga music yuko pale tu amekaa. Anavimbaka tu na yuko anavimbia nini? Anakula music.
Amen.
Amerika wanamuita, États-Unis wanamuita. Watoto weliko Londres wanamwambia papa, hivi sasa na shida natoka kwa masomo. Yeye hayo tena ai ndio wanapimisha unga.
Hakuna.
Amen. Huyo alishajipata.
Amen.
Sasa wewe unajitafuta. Unaanza kiburi na Mungu. Utaishia wapi?
Bure.
Unaanza tia mgulu kwingine. 5000 dollars tu, 5 Baingia wanakuambia boss jambo. Jambo sana. Au ya kuwa boss.
Amen.
Au ya kuwa boss, au ya kuwa na kitu safari bado.
Kabisa.
Lakini unaanza kama ndo basi unafika. Sasa hautafika kwenye uko naye. Unajua nini hautafika? Unaanza kamata ile pesa yako, ile gari yako, kale kakazi kenye uko nako njoo Mungu. Bale ba patron bale unasikia kama sataniste. Ni ba sataniste. Kwa wengine biko mu maikari, kwa wengine biko mu Rose Croix, kwa wengine biko mu franc-maçon yenyewe wanaita ba Rose Croix.
Lakini viko na muda za ibada ya baba yako shetani.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sasa jadali ndio huyu hapa tunamuongelea, na watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu. Kwa nini? Ambao watamwabudu ni madhehebu. Zitamwabudu namna gani? Zitamwabudu madhehebu kwa sababu atasimama na nguvu na ana pesa, na zile pesa ndio zenyewe zitakutia kiburi kwa kufinanse ma fausse doctrine juu ya kudetruire imani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Leo manabii wanakuwa huko, nabii mmoja wanaita nabii mkubwa, yeye yuko Tanzania. Kazi yake ni kugabulia ule pasteur mwenyewe abona franga, iko na muita ba diamond watu iko naenda imbia mtu. Neko na bagabulia ndio franga. Na kisha kugabulia franga anauza ile huduma yako. Na haiko yeye tu. Kuko ma ONG ziko hapa zinakuya juu ya kufinanse kutosha watu muumaskini, lakini uingie muibada za ushoga, uowe mwenzako mwanaume. Sasa hawatamwabudu kwa sababu yeye ni mnyama tu, lakini wanamwabudu kwa sababu ana pesa. Shetani yeye hakwake na maneno ya kuhubiri. Alikuja kwa Yesu. Unaposoma Mathayo, nisomee Mathayo
Mathayo 4:7.
4:7,
Yesu akamwambia, Ile yake nasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana mtu anaishi.
anzia 4:4. Ubarikiwe. Na akajibu akasema, imeandikwa, ila mtu anaishi. Unaona alimkuia Yesu saa zeko kristo. Sasa anajua 40 jours sans manger sans boire. Hapa anaweza kuwa shapigwa sana. Niende. Shetani anaiwaka saa yenyewe anaweza kukuia.
Vraiment.
Uko unaangalia soko crise. Ndio sasa majaribu. Mtu anakuambia bwana, unalima wanatafuta numero 4 mwenyewe anaweza saidiana pale. Unaona? Ewa ni crise shanipiga sana mafundisho ya Pastor Jacques. Oh, mtu asitumike na maprimu. Yasa ni kazi. Unaenda. Anayua donc mu masaa yenyewe unaweza kuwa uko mu faiblesse, anakutokea. Mimi alimtokea Bwana wetu Yesu Kristo anamwambia, ewa Yesu alikuwa shakamata kweli lijiwe. Mawazo yake ilikuwa igeuze kwa mkate kweli ile. Shetani alifanya intuition pale, connaissance directe immédiate, sans intervention de raisonnement. Geuza hicho kwa mkate. Yesu na kweli alitaka geuza. Sasa itumikie mawazo yake. Akaitupa sasa. Lakini ndio mawazo yenyewe Bwana wetu alikuwa shakuwa nayo ya kuigeuza kwa mkate. Sasa alimwambia uigeuze kwa mkate. Asema hivi tu naona waza vile sitalifanya tena.
Amen.
Na ndio niliambia kama ba frère mama nikasema hivi.
Amen.
Kwa kitu kingine hakiko dhambi. Lakini tukiona shetani anakivamia tunakiacha.
Ndio.
Ndio kweli ile.
Akamwambia mtu imeandikwa mtu hataishi kwa mkate ila
Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana mtu anaishi.
kumbe mtu anaweza ishi na hana kazi.
Na hana kazi.
Mtu anaweza kuwa crise na ataishi tu.
Amen.
Mtu anaweza kuwa hana franga na ataishi tu.
Ndio.
Alimuweza. Pili akamtokea tena akamwambia.
Kisha shetani akampeleka hata mji mtakatifu,
Haiko akamnyangula, haizi muweza. Yesu, Mungu ni roho na shetani ni roho. Hapo walikuwa banacheza mkiroho. Eh? Sababu Yesu roho, shetani roho. Twende.
akamweka juu ya mnara wa hekalu, akamwambia, kama ukiwa mwana wa Mungu ujitupe mwenyewe chini, kwa sababu imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Kamweka juu ya mnara wa hekalu. Akamwambia, ukiwa mwana wa Mungu. Waje? Ilikuwa inaandikiwa, lakini haikuandikiwa Yesu ajitupe kwa makusudi. Ni maandiko, lakini roho na akili vitumikie Mungu. Jua huyu mtu anasoma hii verse. Eske njoo wakati yake hii? Jua anaweza kusomea ile verse Juu akubouleverse na abouleverse imani yako, lakini inapaswa ujue andiko lina maana gani. Ndio maana Biblia inasema akafungua akili zao wapate kufahamu maana ya maandiko. Kuna watu wanatumia maandiko lakini hawajue maana ya kutumia andiko. Na ndio maana Biblia inasema aliyetuwezesha sisi kuwa watumishi wa Agano Jipya si kwa andiko lakini kwa Roho, kwa sababu andiko linaua, Roho anapatiza uzima. Kuna watu wanazaa maandiko tele ndani ya vichwa vyao, anawazia kila wakati ndio ile andiko linafaa pale kwenye anapenda alitumie. Mtu akitafuta zini, Wakorintho wa kwanza 7:7 inasema tusinyimane. Eske ikisema tusinyimane ni bibi na bwana munyumba bashaoana, bwana akapana mali kwao bibi, lakini wale sio watu namdanganya, sawa sawa tusinyimane. Na anakwambia twende juu Biblia inasema tusinyimane,
Hata
lakini unafanya uzinifu. Mimi maandiko ndio natumia. Eske ile maandiko natumia tusinyimane inazungumzia juu yako wewe célibataire na mwenzako célibataire na myaonana na wazazi?
hakuna ujanja.
Kweli inaandikwa, kuna maandiko mengi inaandikwa, lakini leo watu wanatumia maandiko sawa vile shetani alitumia maandiko. Maana imeandikwa ataagizia malaika zake waje wakuchukue usije ukajikwae mguu wake. Sasa maana iliandikwa Yesu ajitupe sasa kiwelewele. Jua pateni.
Hapana.
Mtu anakusomea andiko lakini elewa kwanza ananisomea juu ya nini? Anaweza kusomea maandiko juu ya kubouleverser, abouleverser imani yako.
Vraiment.
Kuna watu ni basharlatan. Anatumia maandiko mubuja. Hata nyinyi mnasema tunaabudia sanamu, tunaabudia sanamu. Ukisoma kitabu cha Kutoka mule mkutoka 20 kuendelea, eske mule munyumba Mungu amukukuwaka sanduku ya gani? Akuwaka makerubi mbili ilikuwaka sanamu zile zilikuwa zinafundika sanduku ya agano. Manake sasa zile sanamu zilikuwa zinafundika sanduku ya agano. Manake pale unataka kutuambia kama Waisraeli wote waliabudu sanamu. Unaona? Sasa ile andiko yenyewe anasema makerubi balifunika ile makerubi ya inafanana chapa ilifunika sanduku ya agano. Kweli hatukataa. Lakini eske ba Israeli walikuwa na yabudu? Mungu akuitia vi, ilikuwa tu ni chapa sawa vile ipendeze ifunike sanduku ya agano, lakini hawakuwa wanaabudu sanduku ya agano. Na wale wa malaika makerubi yenyewe ilikuwa inafunika ile sanduku ya agano kama machapa, hawakuziabudu.
Kabisa.
Nao ni maandiko, lakini banaitumia kwa ujanja ili wakupotoshe wao, wakuoneshe kama ni sawa tu. Hata sanamu ya Bikira Maria ikikuwa hekaluni ni sawa tu, chapele nao ni sawa tu, Kwaresma ni sawa tu, msalaba kutia kwa madhabahu ni sawa tu, haina hata problème. Pastor kutia madhabahu nani msalaba kukoti, basi kuko problème. Biko na yabudu inaonyesha tu kama iko reverend pasteur. Biko maandiko gani? Ile ni idolatrie.
Kabisa.
Ni ibada za sanamu. Kila ibada yenye iko kinyume na kweli ya neno la Mungu.
Kabisa.
Yaani shetani hana lengo mbili. Shetani iko na lengo ya kupotosha kanisa, muabudu, musifu, muimbe, mutoe sadaka, lakini mubakie hamuna Mungu. Shetani anaweza furahi uingie mnako mzinifu tu, anajua ule ni wangu tu, hata ingie mule waza na atafuata. Uingie omu abudu kwa unakuwa tu mulozi na bulozi yako hautaiachaka. Na wewe kwa mchungaji, baba cha kumi, baba sadaka. Ndio ya shetani anapenda sana kwa hii muda tuko nenda nao. Ba hypocrite. Pastor iko kumadhabahu naye hamakie sana. Badala na mapantalo, anaingia na mapantalo. Kwambia huku Kongo njo mko mnafuatilia watu juu ya kuvala. Ukiingia sasa Amerika kama ko kule klitire yao ni banamuke bavale pantalo ni fasi ya baridi, tutafanya ni fasi ya baridi me tutasoma maandiko.
Kabisa.
Marobe ziko.
Vraiment.
Agano la Kale na agano, Biblia inasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Oh, ni vya Kongo vile. Kongo ndio iliandika maandiko.
Hakuna.
Afrika ndio kaandika maandiko.
Hakuna.
Wala mwanaume asivae vazi la mwanamke. Oh, unaona Mungu angalie roho, Mungu anaangalia, Mungu aangalie mwili, Mungu anaangalia roho. Ni kudanganyika mon frère, Mungu ni mtakatifu. Shetani anadevie watu mumaibada. Biblia inasema iko wazi. 1 Timothée chapitre 2 Verset 9
Timotheo wa kwanza 2:9.
inasema wanawake
Na vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi yanayofaa pamoja na adabu na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
pamoja na adabu, si Mungu njo ibada ya kimungu.
kabisa,
Basi sukiwe nywele
wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, lakini kwa matendo mema.
wala kwa sababu na lulu, lakini na mavazi za damani. Kuko mavazi ya aibu. Mama unavala mini jupe kaumu. Sota ikala kwa hii kiti ya kwanza, mi pasere niko na prêcher. Ndakuwa niko naona nini? Ndio kwa sota fanya hivi. Meko sota kia tosha mkono. Tunaona ekra pale pale. Vitu vinaharibika mkanisa. Me anaandika église de compassion, église. Kasikia mwingine pasteur na prêcher, no kama unaona banakia na buma mini jupe hivi, omwe mnabatia kule nyuma. Nini mutosha? Mugeni akiingia na mini jupe hana problem. Anakuya Mungu anamleta tumufundishe. Me wewe ushakuwa 2 ans 3 ans mu église. Kisha unavala hivi. Ah, nakufukuza. Wewe ndio utafute kwenye utakuwa naingililia. Hii haiko bar, haiko hotel, haiko nganda. Toka. Sense.
Lakini wajipambe kwa matendo mema kama ilivyopaswa wanawake wanaokiri kuogopa Mungu.
Kama mwanamke mwenye anaogopa Mungu anapasha vala manguo ya kujisitiri. Manguo yenye haitaletea bwana yako aibu. Na wewe bwana mzima unaona mama anavala pantalo anasobeka mzuri, unapendeza leo sheri. Uko bumbavu sana. Bibi ya mtu unamsifia juu ya hii uchi anavala. Na unamwambia mama twende na wewe kanisani. Mwende kule kuvile. Juu mulisha sirimuka. Ni mulisha sirimuka, roho wenu alisha sirimuka zamani. Hana control. Lakini wetu anatuambia tunapofanya ibada tuifanye munjia ya utakatifu. Wanawake wajipambe kwa mavazi yanayofaa pamoja na adabu. Konaona mama mnyumba iko tunapita banaume wote vipi iko na sikaiti huyu. Bwana mke tulikuwa naona zamani hata mumanyumba zetu unaona tu sere akipita uko naona iko na ni mchana miko natafuta nji. Wewe ulifundishwa wako wapi? Unatoka mfamilia gani? Mbele ya baba bako. Tena uko na hiyo. Hii yenyewe tuko tuna kuyamo ni kanisa ya Mungu. Haiko bar, haiko hotel ya kukaribishia amo bakahaba. Kama unasema unakuya hapa unakia fanyia Mungu ibada, mavalio yako ireflekte maabudu ya kweli mbele ya Mungu. Kichwa yako si hapa hatuti yake postiche, hapa hatuti yake mesh, acha kutuletea kizungu. Na nyi basere benye mnakuwa leo na mentalite, unakuwa mu ensemble, unafunga ka kitambala, unakafungia saka floire, nyele zote zinabakia nje. Siku ingine unakuya ushakuwa une année, 2 ans, 3 ans. Shemas, mrudishe pale, mwambie aende abudie Katoliki. Kitambala anaikunja kunja na pasa kikwembe, kisha ndo anaikamata anaifunga hivi. Nani ndo alikufundisha? Biblia inasema unapewa ile kitambala kwa kamata 1 Corinthiens chapitre 11 verset 5.
11:5 Korinto wa kwanza.
Leta maneno.
Lakini kila mwanamke anayeomba au anayetabiri pasipo kufunika kichwa chake anapatiza kichwa chake haya,
Naam. Huyo anapatisha kichwa yake haya.
kwa sababu ni sawasawa aliyenyolewa.
Omwe wangimkata nyele.
Kwa sababu kama kichwa cha mwanamke kisipofunikwa, nywele zake zikatwe vile vile.
Nyele zake zikata. Mwanamke hawezi msukata nywele. Ni haya. Bibi ya Bwana, Asa alinyolewa kuruhusa ya nani?
Lakini kama ikiwa
Ndoa ya kwanza. Mwenye kuna dura kuambia bibi yake anyolewe ni Bwana. Lakini Biblia inasema ni haya. Si hata wakitunyola hatuna maneno. Ni sawa kabisa kwetu shi wanaume. Lakini kunyiba na mke shuka.
Lakini kama ni haya kwa mwanamke kukata au kunyoa nywele zake, afunikwe.
Afunikwe.
Kwa maana haipasi mwanamume kufinika kichwa chake, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu.
Twende. Lakini
Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume.
zile nyele zenye uko nazo ni za bwana. Samu kule kusambra na zigusa alituelekee huku na vielekee Mungu. Sema amen. Naona ambia bibi yako sasa enda kate nyele. Anakuwa shaule. Lakini kama ni mubaya kuzifunika asikate, jua asikufalie. Na kama alizikata hakukuuliza, iko na problem. Mubebe babaki. Bwana ambia uende ambia babako aoteshe zile nywele ndio rudie huko. Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Tunakatala kupitia maandiko, unakuya kichwa wazi. Usatufungia shinyo umwa ukukia mufete. Uko nachunga sasa mnaenda kufete na mwanako. Njoo unaonesha zile nywele. Mesa unakuya omba hapa. Bwana ni Bwana Yesu. Na ndio mwetu tunakia rudishia sifa. Hapa haiko vya bwanako, na bwanako ni bibi harusi, na wewe peke bibi harusi, sio wote wa bibi harusi.
Kabisa.
Ndio maana unapaswa ufunike kile kichwa, kwa sababu unataka ajipresente mbele ya Mungu, unataka ita Mungu. Sasa uko unakutana shemasi, shemasi, unaona nafunga hivi, unamwambia rudia kwanza, wewe ndio zifunge zote zifunikiwe pale, njoo unamwacha anaingia. Hii haiko hotel, hii haiko bar. Kama kanisa tunaweza bakia 50 personnes yenye taheshimia Mungu ni bien, kuliko tuko tunasema tuko 500, tuko 700, ila haitatusaidia kitu. Kenye mimi ninafia hata nikipata 50 tu, 50 tu yenyewe inaweza ongoka bien. Na mimi niambie Mungu, na mimi niko mtumishi wako Baba, nilikuletea hii 50 ndio ninafikisha. Na hiyo Mungu anaweza nilipa.
Amen.
Mimi fia c'est ensemble. Frère, nilianza kanisa niko naingia mie na bibi yangu na mtoto. Namwambia sema amen na nasema amen. Kuingia 50 ni ba mingi tu sana.
Kabisa.
Hatufie kitu, tunatafuta ibada ya kurudishia Mungu utukufu, kurudishia Mungu heshima. Leo ba polygame ndio ba pasteur, ba malfaiteur wote washakimbilia makanisa, ba divorceur mu makanisa, tena ndio wazee ya makanisa. Tunakatala vile. Tungali na besoin ya utukufu ya Mungu.
Amen.
Kama tutaabudu, tuabudu, lakini ibada yetu ifanane ibada ya mbinguni.
Kabisa.
Ifanane hizi ibada zenyewe tuko tunaona iko sasa ni mabotike ndio zenyewe ba pasteur tunakuya fungula, haiko tena makanisa. Badia monde bote wakiimba makanisa. Bawera zone bote wakiimba makanisa. Sisi tunakatala ile.
Kabisa.
Tunajua Mungu ambaye tuko tunamwabudu. Mungu ambaye tuko tunampatia sifa, tunamjua bien.
Kabisa.
Anasema kama yeye aliyewaita ninyi ni mtakatifu, iweni watakatifu katika mienendo yenu yote, kwa kuwa imeandikwa muwe watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu. Frère, uko mwansamble unabebesha fie wa mwansamble mimba, na ule fie wa watu unakatala, unabakia unakuwa unaingia mwa kanisa, mimi ndakufukuza, toka wewe, usingi yake ya kwenda utafute kwenye utakuwa naingilia, sina besoin na wewe. Juu kesho mwingine naye tena utamharibisha. Uko mkanisa unafukuza bibi yako, kisha unabakia mkanisa unaoa mwingine.
La ensemble amen ne penda juu inakuwa tu kwanza na vérité. Que ce soit vingine. Mais uko msharati. Mais unapenda ensemble, unaipendea kwa nini? Assemblée ya MN iko na besoin ya watakatifu. Unaacha bwana yako, unakamata mwingine bwana. Bon, lakini malgré vile ni mwili tu ndio inanidanganya, mimi siwezi acha assemblée yake. Hauko wetu, uko pae. Wache kuingia mwatakatifu. Una nini? Kuingia mnyumba ya watakatifu. Wewe aventurier uko na nini? Daudi anamwambia mtoto wake Sulemani, acha kusogelea nyumba ya Mungu kama nafsi yako itaendelea kuasi. Bana kuona mama Chikenzile unavala mzuri, asema mama akujiheshimia. Meme mamoto kuna pando shuke bana kuyua bwana komisisi meme mahoteli hakuna kwa bana kusahau. Meko na kia aveugle basi ya kanisa sasa uko Mkristo wa wapi? Pae. Uko Mkristo wa wapi? Ulipata Mungu siku gani? Kuya tu hapa ni kuchafulisha tu kanisa. Uko frère, uko sœur, unaona vitu vya Mungu vinanishinda. Acha, hakuna mtu kubembeleza kwako. Hakuna. Natafuta batu benyewe bataingia mu reforme na ba reformiser parole bo benyewe na nyumba zao na batoto yao. Tunaona ba mama wengine, unaona pia na mtoto mkanisa asha msuka kimoja hapa kingine hapa kingine. Sasa ombea huyu mtoto. Mbona nikamwambia niombee tu natoka mama. Si ni mtoto baba. Si wewe mama yake tele fi.
Amen.
Usha msuka. Huyu mtoto atakomana kesho na education. Education de base yake itakuwa ya kusukiwa. Sababu mama yake alimwanza hayo na anatoka mtumbo. Mtoto anatoka mtumbo, ulishamtobola masikio. Unamtobolea masikio nini? Nako kakoka kiana. Unamwanzisha kumbaraka na ngani anatoka mtumbo. Na kuuliza kama unazala mtoto ni fie. Unaona toka mtumbo na bierere, unaweza mfano. Bwana, maandiko yako wazi. Nini shabaha ya shetani kwa dunia? Dunia yote itoke mulengo la ibada ya kuabudu Mungu wa kweli, batu bamupatie ibada. Tunaweza patia Mungu ibada na tunajivunia parole, kumbi tulishaharibika. Unaweza ingia huko mlozi. Nani anakuyu? Na ulozi wako.
Hakuna.
Yeye sio naabudu na sisi tunaabudu sio wote. Uko unarudishia Mungu tukufu, uko unarudishia shetani. Uko na dhambi zako za siri za usharati muwepe. Unahabariwa na mabibi, unahabara mabibi ya watu, unahabara mabwana, unahabariwa na mabwana ya watu. Mimi tukiingia na wewe vile tulifanya, maana na wewe tuko pamoja. Watu wote tuko tunajidanganya.
Hakuna.
Usikuwe Mkristo wa competition. Mkristo wa kujifichia muba mingi. Mkristo ya kweli ni mtu roho yake kuwe pia na Mungu.
Amen.
Kuwe na mahusiano mzuri na Mungu. Hapana hii maavantire leo watu walikuwa wanafanya.
Amen.
Uko mwizi unajifichia mkanisa. Uko mlozi unajifichia mkanisa. Uko unakuwa maavantire yako pale pia unajifichia mkanisa. Barakumu kiloteli ya wapi? Na hii sadaka zenyewe kila siku unakiaka toa hapa. Unakiaka zitoa juu zirudishie Mungu tukufu, wala unapoteza wakati yako bure. Unapoteza wakati yako bure. Hata ma distraction ndani ya kanisa. Wende mdunia kula kunywa jinjoi, ketu enda kwa jahannama. Lakini ile hypocrisy kwa unajua wewe peke. Unakuya hapa na utendaka tu jahannama. Unachokea sana.
Bure kabisa.
Unachokea nini? Hata maavantire mambo ya Mungu. Ni kuacha maavantire mu mambo ya nini?
Ya Mungu.
Pastor akiona siku mingi siingie mkanisa, vraiment. Pastor wangu atanita tu kwa telefoni ananiuliza juu ya nini au kuingia, unaona? Kuingia haina probleme papa. Probleme ni kutakasa roho, kujua eske nini nafanya ibada. Hii ibada itarudisha nini kwa maisha yangu? Ndapata nini baada ya kuabudu? Haiko maavantiri ya kuingia na kutoka.
Utajichosha bure, noko najiongezea laana kulaana, laana kulaana. Nisomee Methali, acha kusikiliza. Iko Methali pale, twende haraka.
19 Mithali 27.
Inasema nini?
Mwana wangu, acha kusikia mafundisho,
Mwana wangu, acha vya Mungu, ukiona binakufanfa hauviwezi.
kama ukitaka kuasi maneno ya maarifa.
Unaweza kuya hata kule kuviona mia, papa usinitafute hizi. Unaona vya Mungu vinanishinda. Acha kwanza mimi nenda mudunia. Nini nakosa Mungu akuniandikaka mkitabu yake. Vraiment, usijichoshe mchungaji wangu. Na mimi nakwambia au revoir, nakupatia na maombi ya upako. Wewe kule kwanza katunia na usikie pia wenzako bashaka kule. Lakini ya kuingia unapia jilaani wewe peke. Njoo mubaya. Njoo mubaya. Uko napotelea mutala. Mtu anapotelea mugiza, mimi uko nakia potelea mutala. Si ndio hatari? Bwana aturumie sana.
Amen.
Nasema hivi, usipotelee mutala. Jividule. Watu wakujue. Uhakikishe. Wewe dada bwana, mchunga tena uniombee rehema. Naambia dhambi gani? Ile tena ile vitu vyake ile naambia unanichosha wewe. Jiendea kwa mdunia sikupendi tena kwa kanisa. Leo unatubu usharati, kesho unatubu usharati. Unachosha na hata na pasteri. Mimi nimwambia wewe uende, sikutaki tena mwa kanisa. Dhambi utakuwa unatubu dhambi moyo itubu mara saba kweli? Na ibada huko unakuwa fanya sasa ibada gani uko unafanya? Eh? Ibada gani? Nyinyi ndio mnatutukana. Makanisa za siku za mwisho basi mtu yuko anaingia haone kitu, tangia mtu anaingia mwele kanisa ya malediction kwa malediction. Bwana alienda safari na akabakia kule. Le malheur poursuit celui qui pèche, mais le bonheur récompense les justes.
Amen.
Wa maombi tulianza kuombea tangu generation kionge. Ya leo leo ndio takugeuza. Si vyako vyenyewe viko vinakufuata vile viko vinakufuata. Sio unaanza kusemea Mungu hatuna upako.
Hata
Acha tuache ile kiti wa mpya kuya aone akimuujiza. Usiende napoteza muda bure.
kweli kabisa.
Mtu anaitikaka kama vinamshinda. Tunalomba ulme. Benzako wengine balomba ulme atuwaonake tena waingiake tena. Wewe kulomba ulme na kushinda. Vya Mungu na beba, vya mapepo na beba. Uchague kimoja.
Amen.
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 Ibada tutafanyia Mungu ni ibada yenye reflete utukufu kwa Mungu.
Amen.
Miungu ni kila zambi yoyote ile yenye unaweza kuwa unaficha ndani ya. Ndio Yoshua aliambia watu, hamuwezi. Huyu Mungu mwenyewe niko na wafundisha na mwenyewe tuko tunenda naye. Hamuwezi. Soma pa 15:24 twende tumalize tuombe.
Yoshua 24:15.
Ubarikiwe.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
24 twende haraka.
Inashuhudia inasema hivi: lakini kama ni vibaya machoni mwenu kutumikia Bwana, chagueni siku hii ni nani ambaye mtamtumikia, kama ni miungu ambao baba zenu walitumikia ngambo ya mto.
Ndio. Ndio. Mtu anachaguaka miungu, usikuwe na waza sema anabeba chapele tu. Bakatolika abudu sanamu. Bale batachomwa moto. Alafu wewe ndio utapona. Utapona na usharati. Utapona na vipande vya vipande vipande huko na kunywa kunywa mumwako mnyumba. Unatia mkoka. Sisi tumekwisha kuokoka. Kichwa kinaivya kabisa muvi.
Amen.
Ewa ninyi mko na kwenye mnabebaka vyenu vya mazambi. Mie nikifanya wananiua. Nenda kwa nani?
Hapo sasa
Nani atanisaidia?
hakuna
Mie na nyumba yangu. Yoshua anasema tutatumikia Bwana. Watu wanamwambia ndio, waona waziri bie, lakini na shia hatutatumikia miungu, iende mbali na shie. Naona sema
iwe mbali nami.
ubarikiwe.
Amen. Na alifanya alama hizi kubwa mbele ya macho yetu, alituchunga katika njia yote tulipokwenda na kwa mataifa yote tulipopita.
Ndio. Chunga mahali pote tulipokwenda. Ndio.
Na Bwana alifukuza mbele yetu mataifa yote, hata Waamori waliokaa nchini.
Ndio. Okay.
Kwa hivi sisi vile vile tutatumikia Bwana kwa sababu yeye ni Mungu wetu.
Sawa.
Yoshua akawaambia watu, hamuwezi kutumikia Bwana.
Hamuwezi.
Kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye wivu, hatasamehe makosa yenu wala dhambi zenu.
Unajua ni mwezi tumikia Bwana kumuchanga muko mnaenda naye na mazambi.
Kabisa.
Frère, unajua ni hii église saa hii mumwili saa hii amen na shitu kwa barishi. Tulikataa, hatuwezi ingia mu œcuménisme tuujishe kanisa ya Mungu.
Kabisa.
Tulipewa franga. Bazungu wanatoka Londres, tuko Uvira. Bana tuitisha Pastor Mkongo alikuwa angaliki. Tunakuya wazee wote wa kanisa wanatuikalisha, wanatuambia makuta njoi. Sisi tunabalomba tu jambo moja. Mtabatiziwa tena kwa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na pia doctrine yenu banamke baanze fundisha na watakuwa mapasteur. Hata wanyang'anya makanisa yenu itakuwa tu représentant mwenyewe ata représenter église ku niveau ya Amerika, tutakuwa tunalomba rapport. Kasema hapana. Tutawauzia parcelle hapa Uvira ya Kabambi, mission yenu itakuwa ya Kabambi na nyie tunatia masomo. Tulikataa. Bukavu, ule pastor wa Bukavu tunakuuzia naye yake.
Amen.
Tulikataa ba frère.
Kabisa. Amen.
Hatukukatala bure, tuliona tutauzisha ibada. Mungu tunaipatia shetani.
Amen.
Ndio tutakuwa na magari, tutakuwa na nguo.
Kabisa.
Hatukuuzisha sitembelee gari. Hatukuuzisha sikule bien, sivale bien.
Ndio. Ndio.
Maki mpaka mtu akue kwa shetani njoo akue bien. Akue bien munini sasa?
Hakuna.
Tunauza manyumba, tunazuza tu tuko mnyama.
Hakuna.
Havina maana. Havina maana. Havina maana. Elewa hivi, kama tulikatala ile maibada ya mashetani kupata mali na siye tujulikane, lengo ni moya: roho yangu itaenda wapi siku ya mwisho?
Amen.
Ndapatia Mungu raporo gani? Na zile roho zote zenye tutauzisha.
Hallelujah.
Ona sasa, bangiluzisha kani ngito ulikuwa uyafuata. Basi walikuwa kataa. Mimi tulikatala tusiuzishe.
Amen.
Tusiuzishe kanisa ya nani? Ya Mungu.
Mungu.
Lengo la shetani kupana ile mafinance, kupana ile kubajengea mamasomo, kubatilia maoni je. Abebe tu nafsi zao jahanamu tu. Shetani alenge miwili, analenga dunia itoke kwa Mungu imupe ibada. Atone zingie umu ukwe na loga. Atone zingie umu ukwe tu msharati. Atone zingie umu ukwe tu mwizi wa kisiri, escroc wa kisiri usibadili yake. Hauna problem na shetani. Shetani anayo anazingia mule alafu. Na ndio maana Freemason akatazake watu makanisa. Akwambia wewe unakuja huku kwetu ndio endelee tu na kanisa yako. Unaona juu ya nini? Juu anajua uko tu hapo utaonesha tu hypocrisie ya kuonyesha presence yako ndani ya assemblée, lakini nafsi yako déjà iko kuzimu, iko kwao. Biblia nyota uko na reflecteur ni ya shetani.
Ndio.
Amen. Sasa kitu cha kuéviter ibada zetu, tunapofanya ibada, chungana na nafsi yako.
Amen.
Usijichafue muzinzi, usijichafue mwescroquerie, mubulevi, usijichafue mu bya banamuke, mu bya banaume, maana ukuwe sincère na imani, maana uko najua niko Mkristo, hata nikikufa mu circonstance yote ile naenda mbinguni.
Amen. Kabisa.
Ndio Mkristo ule. Na paka na shetani na kuzimu, ule ni mtumishi wa Mungu. Ule anaumbaka Mungu wa kweli. Ule angali na Mungu. Ndio maana ya kufanya ibada inayofaa mbele ya Mungu.
Kabisa.
Twende frère tuombe.
Kama mkiacha Bwana kutumikia miungu mingine,
Kama mtaacha kutumikia Mungu, mtumikie miungu mingine,
basi atageuka na kuwatendea ninyi mabaya, atawaharibu ninyi nyuma ya kuwatendea ninyi mema.
nyuma ya kuwatendea ninyi mema. Yaani Mungu anaweza kukutendea mema, anakubariki, anakufanyia hivi, lakini baada ya pale anaona roho yako inageuka. Malgré alikuwa alishakubariki tena, anaweza kukuombesha, anakurudisha mu maisha ya umasikini, na japokuwa alikuwa alishakufanya tajiri.
Kabisa.
Juu ya nini? Juu wewe unaasi. Mungu anageukaka kama wewe Haukuenda sawasawa na mapatano mlipatana wakati anakupatia misio yake. Haleluya.
Amen.
Tusitoshe ibada kwa Mungu tuipatie shetani.
Amen.
Shetani ana lengo dunia yote imwabudu, na watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu. Wale majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Uko na lewa pombe juu kwa shetani, uko na zini juu kwa shetani, uko na sharata juu kwa shetani, uko unarendeza juu kwa shetani, poligame wa siri mkanisa juu kwa shetani. Vile vyoko na reflecte vyo peke vilionyesha kama jina yako haikuandikwaka mkitabu cha uzima. Ndio maana uko na reflecte kumwabudu vyote vyenye uko nafanya, makonflit zenye uko nazo na mafrere na basere, ina reflecte kama jina yako haikuandikiwaka mkitabu cha uzima. Ingiliandikiwa mkitabu cha uzima, ungilisikia roho ya declaration komwe, wewe na fulani mlifiani, wewe na fulani mbone tena hamuongeaki, wewe na fulani relation ilikatikiaka kunini? Mbona zamani ulikuwa anafanya hata kifungo ya 3 jours, zamani ulikuwa unaingia maseminari za magharibi, mbona zamani mapambazuko kwa anakosa? Eh? Mbo, na leo tuko naona kunafanya kazi. Leo uko unafanya kazi, autowake tena hata cha 10. Jana autowake tena cha 10. Wewe peke mweye. Tu ya nini? Ile declaration unapata ile mareturu, tu jina yako iko. Jina ikitoka utazidi, hakuna matakwanga hivi. Naona sikia tu nje. Ubiri ile yako baba. Shi tuko maluyenge yetu. Hata basi anasema, mtenda jana baba bataenda uambie. Na wewe peke ndio unafanya vile. Lakini unasema uambie.
Hatari
Unajua nini uko vile? Code ilishakuwa mweye. Na ile code yenye kwa mweye, hakuna mwana anaweza intervenir bila Saint-Esprit.
kabisa.
Lakini kama ungaliki unasikia conscience ingaliki na tisa, nini inatengia? Eske wewe tena ni wakuzini? Wewe tena ni kufungulia mwanaume pantalo mwenyewe haiko bwana yako, haiko ndoa yako. Wewe nasikia roho. Maana yake ungaliki wa Mungu.
Amen.
Ile roho ikitoka, basi Mungu anakuacha lote. Wote bakia huko. Utakuwa unaniletea tu sadaka. Najenga kanisa Mungu. Niko kuna problem. Na kwa lisitosha. Lakini wewe jana mone.
Hakuna
Mimi sadaka tulikamata inafanya kazi ya Bwana. Lakini sasa ni faida gani?
bure kabisa, hakuna faida.
Nauliza ni faida gani? Ibada tuibakilishe kwa Mungu muumbaji. Ndio question niuliza.
Amen.
Je, kila ibada inakubaliwa mbele ya Mungu? Haiko kila ibada. Unaweza ingia, unasifu, unaabudu na ni avantire tu ndio unafanya. Sasa hatupendi maibada za vile, tunapenda ibada kila kufanya ibada ikuletee faida.
Amen.
Garçon, uko jeune garçon, uko unafanya masturbation, noko mkanisa. Papa niombe tena masturbation na nitesa. Tena kesho unafanya. Wako wa jehanamu. Kwa sababu neema ya Mungu imetufundisha sisi kukataa uovu na tamaa za kila namna. Mewe angalia. Oliva si wewe unabakia masturbation. Kwa haiko nguvu. Mimi angalia vile shetani anabakia kuna kudistraire. Kesho unaanza zala mtoto mnyongo nyongo papa, jeune mzima. Iko na nazala itoto. Hii nane haitembee punition ya papa. Masturbation. Acha vitu ya namna vile. Ikala na Mungu na kuwe na confiance na Mungu. Ujue niko na Mungu. Hata mtu akikutisha, hata mtu akikuintimidate, nasema vile pote ya mbali. Mungu mwenyewe niko naye hawezi ruhusu.
Amen. Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Benye batafinir, benye batamaliza na shetani ni bavuguvugu. Na Mhubiri 7:26. Twende haraka tumalize tuone.
Mhubiri 7:26.
Ndio.
Tusome katika jina la Yesu Kristo. Nami nikakuta kitu kilicho kichungu kuliko mauti, hata mwanamke mwenye moyo mitego na nyavu,
Kuliko mauti. Nikaona ni mwanamke, lakini huyu mwanamke ana mikono, na hii mikono yake iko ni mikono ya mitego tena na nyavu.
na mikono yake kama vifungo.
Tena yule mwanamke iko na mikono iko sawa vifungo.
Mtu yeyote anayependeza Mungu atamkimbia,
Mtu mwenye angali na kaboga ka Mungu ataponyoka, sema amena.
lakini Mwenye dhambi atanaswa naye.
Benye batanaswa na munyama ni mavuguvugu.
Kabisa.
Maisha ya kukamatiwa na jadali ni maisha ya uvuguvugu. Kwa unasikia Biblia inasema na watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu, wale majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, wao watamwabudu. Yaani kwenda kumwabudu na kunaswa naye ni sababu tu walikuwa watu yake tangu zamani. Frère, unasema oh, walinipiga mulonge. Unao mulonge naingiaka tu hivi. Inakutaka ma insuffisance mu maisha yako ya kiroho. Bali nipiga kabunda, Mkristo anamloga kabunda.
Hakuna.
Nilifika huku Burega, nafika Kamituga, papa moya sasa ni pastor, alikuwa voisin. Papa niombee, wewe ndio unatoka Bukavu soko mtumishi huko naombeana hii milonge. Kamuuliza sasa, unafanya kazi gani mkanisa? Si niko pastor, mchungaji tu sawa. Kaambia huko Samia. Utakuwa Samia. Mchungaji wa kupige mulonge.
Hakuna. Hakuna.
Ae. Niko nakwambia hata wewe mlozi uko pima pima kwa hii ya Jacques.
Haina uwezo.
Ukiresiri na kupigia mikono. Ae tu. Shi. Unipige mulonge. Mulonge si ni demo.
Ndio.
Mimi naingia mumwili. Sasa ndambia Bakristo.
Hapo sasa.
Ndio zigonjwa malaria tu mwili inaweza ingia mu malaria sikatale. Mewa hawezi niloga. Uniloge. Ae sasa. Pasteur la ville mbaka bunda pa un pasteur. Ajiangalie mzuri naye hana Mungu. Ili nakwambia hakuna Mungu.
Kabisa. Kweli.
Oh, ni mwili babo siseme funga kinywa. Nianzia. Nilikuwa pale nani?
Kansa.
Kansisi pale Kamituga. Nikabambia mupige. Eh bwana kweli walipika hayo. Na nikaisikia iliingia huku ikapanda. Eh baba, inaenda ingia paka huku. Nasema njoo hii. Nafaa tu hivi. Na niko nahubiri. Nikamwambia nakurudilia wewe mwenyewe sasa rudi. Inakuwa ni
Kabisa.
nikairudisha pale pale.
Amen.
Juu ya nini?
Vraiment.
Frere, kuko vile tunapasha katala kwa maisha.
Kabisa.
Kwa vile tunapasha katala. Mwili yako haiko ya kuchezewa, kuna balozi. Ase nilikuwa mundoto nikalota kwa ananikulisha manyama za mubichi, nilizikula. Sasa nikamuka hii tumbo. Uko muvuguvugu au uko bien na Mungu, utafute Mungu jua uyakuwa na Mungu.
Kabisa. Kweli.
Nilala nalota na bamari de bwana, na nikaona mango yote nachafuka, bamari de wanatokea na shetani kwa mjani. Bo hauna Mungu. Bamari de kutokea wewe mtumishi wa Mungu, uko na Roho Mtakatifu kweli? Kweli ile?
Ana Roho Mtakatifu.
Wacha vitu vya vile papa. Kwa vitu vya kujifebrile maisha ya kiroho.
Kabisa.
Benge batanaswa na bachawi, batanaswa na ujadali. Bavuguvugu kwa nataka vitu vya Mungu. Donc vya Mungu unabeba na vya shetani unafanya nini?
Unabeba.
Atukatale ulozi iko, bachawi iko, mapepo iko, majini iko. Lakini Mungu hakusema bitaingia amo batakatifu yake, hapana. Kama upendi hii dunia kuchezee, na usicheze na mambo ya Mungu. Kamata miguu yote, tia mu Yesu, konsantre mu Yesu, usitoke mu Yesu.
Amen.
Kama unapenda hii dunia kuchezee, anza tia sasa roho yako nje ya Mungu, uitie mudunia, utaona vile batakuonyesha.
Kabisa.
Batakuonyesha. Haleluya.
Amen.
Tubakie kwa Mungu, tusitoke kwa Mungu. Kama ni mali, Mungu wetu yuko na mali. Kama ni manyumba, Mungu wetu yuko na manyumba.
Vraiment.
Hauyazipata, simama imara. Papa, sekre yote ya kutumikia Mungu nilishafundisha hapa kwetu.
Ndio.
Tumikia Mungu kwa uaminifu ya NDZM, atakupa mali. Mali utapata tu uliomba 40 jours, ukafunga 40 jours.
Kabisa.
Kama uko mwaminifu mchakumi, Mungu tu anabarikiaka mtu pesa.
Kabisa.
Mimi nauliza mwasamble, nani humu mwasamble ashasikia nini nakuya? Na hii koti inachuya, mko anauzia pastor koti. Nishamwambia.
Hapana.
Bona kiatu vile kilisha pasuka. Ushaniona mimi na utanionaka na gisi nitakufa.
Vraiment.
Kanisa nipe chakula isinipe, lakini nakulaka bien.
Juli na Mungu mwenye niko natumikia ni nani? Unaona pale? Baya zaidi ni mie nijivuruge na Mungu. Kuhangaika kwako usikie shika kanisa mihali. Kuangamia kwako usikie shika kanisa mihali. Kamatana na Mungu wako sérieux. Acha vya kuvugu. Tangu wengine walianza zambi mu mageneration na mageneration hawakupata kitu. Wewe bakia kwa Mungu, jikoncentre kwa Mungu. Sema hivi, kama kufa kufa nikufie kwa Yesu. Kama kuhangaika kwa Yesu, bado hawakufie kwa Yesu. Na hawahangaikie. Angalia Shadraka, Meshaki na Abednego wanasema, tutupe wala watupe. Mungu ana intervenir. Daniel anasema, mnitupe mpango ya simu.
Amen.
Mungu anakuja na intervenir. Juu ya nini? Ni watu ya Mungu. Ni watu wenye ni mali ya Mungu. Habana problème na mashetani, habana problème na wanadamu.
Amen.
Sharti Mungu awapiganie, sharti Mungu awashindie. Bado yuko nabo ba mingi. Sasa wanaweza kuprofiter kama wewe peke unabafungulia porte d'entrée. Usifungule porte d'entrée, bakia mumusimamo, bakia mumusimamo, usitoke mumusimamo. Ishi maisha ya utakatifu, tona gisi Mungu anajibiaka maombi. Ibada zenye tuko tunafanya, ba mingi biko nazifanya haziwaletee faida. Fanya ibada ikuletee faida, ikuletee faida kiroho, ikuletee faida na kimwili. Merci, neno libaki kwenu na kwangu hapa.
Amen. Amen.